Mtazamaji wa Lemutus TV, kama ambavyo tumekuambia, tutakuletea kile ambacho kinaendelea kuhusiana na taarifa mbalimbali za msiba wa Agnes Masogange. Kama ambavyo tulivyosikia, mtu ambaye alikuwa naye karibu alikuwa ni MCHOPA. Siku zake za mwisho hizi, ikiwa ni siku 4 amelazwa katika hospitali ya Mama Ngoma hapa jijini Dar es Salaam. Naitwa Milmisha Simai nikiwa Leaders Club, na hapa nimekutana na MCHOPA. Yeye atatuambia ni vitu gani ambavyo alizungumza na Agnes Masogange kwa mara ya mwisho.
Kwanza tumshukuru.
Kwanza kabisa nitoe pole kwa tasnia nzima ya filamu Tanzania na wasanii wote.
Naam. Ni jambo ambalo limemgusa kila mwenye mapenzi ya dhati kwa binadamu. Ni jambo ambalo limewagusa Watanzania wengi, ni jambo ambalo limewagusa vijana, jambo ambalo limewagusa wasanii wa tasnia zote, wana michezo na wote ambao walikuwa wanajua thamani ya Agnes, umuhimu wa Agnes. Lakini kikubwa ni kwamba kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yote haya ni mipango yake yeye. Sisi kama binadamu watu tunapanga mambo mengi, lakini Mungu naye huwa anapanga ya kwake. Lakini actually Agnes alikuwa anaumwa ni siku 4, almost alilazwa siku 4, na mpaka jana Mwenyezi Mungu anachukua kiumbe chake. Kulikuwa na changamoto kadha wa kadha za kiafya. Alikuwa anasumbuliwa na upungufu wa damu kidogo, lakini vile vile pumu, alikuwa na changamoto ya breathing system. Madaktari walijitahidi kadri ya uwezo wao, lakini madaktari wanapojitahidi pia juu yake kuna kuwa na uwezo wa Mungu. Kwa Mungu nafikiri ndio ni muda wake, Mwenyezi Mungu amemchukua. Nadhani tuzidi na tuendelee kumwombea.
Wewe ni mtu wa karibu sana wa Agnes Masogange. Hebu tuambie maneno ambayo Agnes alikuwa anakuambia kipindi hiki ambacho alikuwa anaumwa.
Kwanza alikuwa nasihi katika kumwombea, lakini la pili Agnes alikuwa anatamani kuwa Agnes mpya, kwa sababu hapa katikati kulikuwa na changamoto nyingi ambazo kama Agnes alizipitia na ambazo binadamu mwingine wa kawaida pia anaweza akazipitia. Kwa hiyo alikuwa anaamini katika kushape, kuwatengeneza vijana wengine ambao wanapitia changamoto kama zake. Kwa hiyo kwanza ni maombi, lakini la pili anawatengenezaje vijana wengine wapya? Anawabrandi vipi? Anawatengeneza katika mfumo ambao yeye fikra zake ni katika kubadilisha jamii, hususan vijana ambao wanatumia wana misuse tuseme sometimes hii mitandao, lakini alikuwa na mkakati wa namna sahihi sasa wa kuja kutumia mitandao hususan ya kijamii katika kujinufaisha.
Kuna maneno ambayo umesema utayazungumza wewe kama MCHOPA, kile ambacho alikwambia Agnes, lakini ukasema kwamba muda utafika mwafaka. Tunaweza tukapata kwa uchache kitu hicho ambacho wewe Agnes alikuambia?
Waswahili wanasema subira siku zote mwenzie heri. Kuna mambo ambayo kama Agnes alizungumza, na mimi ombi langu kwa Watanzania kwanza tushirikiane katika kumhifadhi ndugu yetu. Tutakapomhifadhi, muda utakapofika, muda sahihi, basi tutaongea kauli sahihi.
Vina ugumu sana kuweza kuvizungumza, maana umekuwa ukizungumza hiyo kauli mara kwa mara.
Havina ugumu, lakini kidogo vina ukakasi. Ndio maana nikaomba ni lugha tu za kawaida, namna sahihi ya kuweza kukaa na vijana, namna ambavyo mtazamo wake na fikra zake kabla umauti haujamchukua. Kwa hiyo cha msingi tumuombe Mwenyezi Mungu tulimalize hili, tumuombee, alafu tutakuja tuone namna sahihi ya kuzungumza wakati sahihi utakapofika.
Tupe siri ya ukaribu wako pamoja na Agnes Masogange mpaka unaweza kuhitimisha siku zake za mwisho ukiwa karibu naye.
Agnes namfahamu wakati kabla hajakuwa Masogange. Namfahamu yule Agnes Gerald Waya. Agnes Gerald Waya, yani kabla hii Masogange halijaja hapo katikati. Kipindi hiko namfahamu wakati anakwenda shule, namfahamu kipindi anakuwa, namfahamu changamoto zinapomwingia, namfahamu kipindi ambacho yeye anajaribu kupambana na mazingira na nyakati. Kwa hiyo katika hali zote tulikuwa pamoja na yeye. Kwa hiyo mimi namfahamu Agnes kabla hajakuwa Masogange. Kwa hiyo ni mtu wangu wa karibu. Nadhani tuendelee kumwombea.
Neno lako kwa Watanzania ambao wanatumia picha za nusu tupu ama picha za nusu uchi ambazo alikuwa akizitumia marehemu kabla ya hajafariki, na sasa hivi kuzitumia zile na kutoa pole kwa familia, wasanii kwa ujumla. Wewe neno lako ni lipi kwa watu ambao wanafanya hiyo tabia sasa hivi?
Neno langu ni moja tu kwamba changamoto zipo. Binadamu hakuna ambaye mkamilifu.
Aliyekamilika hakuna. Hata ya Yesu mwenyewe alivyoletwa hapa duniani, kipindi hiko tayari kuna watu walikuwa wanampinga kwenye namna moja au nyingine, na malaika pia huenda pia wakawa na changamoto zao. Lakini wito wangu na ombi langu kwamba Mwenyezi Mungu ameshachukua kiumbe chake, kwanza tumuombee. Lakini la pili, wewe ambaye unamnyoshea huyu kidole, wewe umekamilika kiasi gani? Jiulize wewe mwenyewe. Ukishindwa kujiuliza, basi kuna watu wengine pia tunaweza tukakupa vitu vya kujiuliza wewe, yani tutakujiulizishia wewe kwa nafasi yako. Lakini cha msingi ambacho mimi nataka niwasihi watu kwamba yaliyopita si ndwele, tusimame kwa yaliyokuwepo na yanayokuja, na tuzungumze vitu in a positive way, katika namna sahihi ya kuweza kujenga, namna sahihi ya kuweza kutengeneza taswira nzuri, kwa sababu marehemu alikuwa na mipango yake kutengeneza taswira nzuri ya vijana ambao walikuwa wanazunguka. Kwa hiyo ni tuone tu tuna mshepu vipi, tunamjenga vipi, tunatengeneza taswira gani mpya ya Agnes Masogange.
Mwisho kabisa, ni neno gani ama ni kitu gani utakikumbuka kutoka kwake Agnes Masogange kama rafiki wa karibu, lakini kama mtu ambaye unamtambua vyema Agnes Masogange?
Agnes naweza kusema ni wenyewe wanasema multiple personality, kwa maana ni mtu ambaye ni msikivu, ni mtu ambaye mcheshi, ni mtu ambaye mwelewa, unaweza ukamrekebisha kitu akakubali kurekebishika. Ni mtu ambaye anazungumzwa sana, wengine wanamzungumza ovyo, lakini Mwenyezi Mungu alimjalia uvumilivu wa kipekee. Lakini ni mtu ambaye alikuwa na mapungufu yake kibinadamu, lakini kubwa ambalo mimi naweza kusema kwamba limestiki katika moyo wangu, katika ubongo wangu, ni namna ambavyo anavyoshirikiana na vijana wenzie. Ni mtu ambaye alikuwa anajitoa hasa. Asante.
Nakushukuru sana kwa kutupa muda wako, na tunatumaini kwamba Lemutus TV itaweza kuwajulisha watu kile ambacho kinaendelea katika kikao hichi kupitia wewe Mchopa, kama mtu wa karibu wa Agnes Masogange.
Naam, tuendelee kumwombea, na kikubwa tu kwamba Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe.
Amina. Ni hivyo kama ambavyo nimekuambia mtazamaji wa Lemutus TV, tuko hapa kwa ajili ya kukupa updates za kile ambacho kitaendelea kupitia kikao hichi kilichokutanisha wasanii mbalimbali wa filamu Tanzania pamoja na wadau wa filamu Tanzania. Kikubwa zaidi, endelea kusubscribe our YouTube channel yetu ya Lemutus TV. Mimi naitwa Milmisha Simai, bado tuko hapa na tutaendelea kuwa na wewe.